Yes, mtazamaji wa Kisiwa Online TV, tupo katika maeneo ya Kigamboni katika sherehe kubwa kabisa ambayo inafanyika siku ya leo. Ni Daban Camp ambayo leo wapo katika sherehe yao ambao wanafurahia kuhusiana na mechi iliyopita Sensa Cup, kuhusiana na kombe. Leo ndiyo sherehe kama unavyoona watu tofauti tofauti wamekusanyika katika maeneo yetu kusudi kwamba kusherehekea sherehe yetu katika viwanja vya Kigamboni. Hivyo basi tusogee tuone namna gani mambo jinsi yanavyokwenda.
Kushinda kikombe hiko. Kwa hiyo leo tupo hapa kwa ajili ya sherehe hizo. Awali ya yote tunatambua uwepo wa mwenyekiti wa kitongoji hiki cha Kigamboni, Mheshimiwa Hamisi Chumu. Lakini pia tunatambua uwepo wa afisa michezo wilaya Mwisani Ngomo, lakini na wengine waalikwa walioweza kufika, na wao tunawakaribisha kwa heshima kubwa na taadhima. Tunawakaribisheni katika viwanja hivi vya shule ya msingi Kigamboni ili tuweze kuendelea na utaratibu wetu.
Asante sana MC. Asante pia waliohudhuria wote katika ghafla yetu hii. Kwanza kabisa mabibi na mabwana, habari za muda huu. Ama baada ya salamu hii, nichukue fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu ambaye ametulinda muda wote mpaka kufikia siku hii ya leo na kuweza kuwasili na kusherehekea pamoja katika ghafla yetu hii. Baada ya shukurani hiyo, basi nisimame moja kwa moja, nisipoteze wakati, nichukue fursa ya utambulisho, na utambulisho wangu utafanyika kwa upande wa huku uraiani na kwa upande wa wageni. Nafikiri viongozi tutawapa fursa, watajitambulisha wenyewe kwa nafasi zao kwa sababu ya uchache wao. Tukiachana na hao, ndugu mgeni rasmi, kwanza pili tuwatambue hawa, naamini wapo kwa wingi zaidi, wamama na wadada wote wapenzi wa Dabani na walishiriki kwa kiasi kikubwa. Tuwatambue, tunaomba tuinuke na tutambulike hapa, tuonekane. DJ, taarabu moja fupi nielezee hao watu. Usiondoke ndugu mgeni rasmi, hao ndo wamama wadau wa Dabani kama unavyoona mbele yako, na mishemishe walizozifanya hivyo mpaka kushona sare sio kazi ndogo, walipoibeba Dabani mpaka kuifikisha, inahitaji pongezi kwao. Na wale ambao wako pembeni hawakushiriki, msijisikie unyonge, Dabani bado ipo na inasonga mbele. Naomba tuongezeke na tushiriki kwa pamoja. Baada ya utambulisho huo, DJ warudishe. E bwana DJ, mwagia ndani baba, niletee na mwagia ndani masela wote. DJ walete hao masela wote wale wapenzi wa Dabani. DJ. Ndugu mgeni rasmi, msiondoke, msiondoke, mtaondoshwa. Subiri muondoke. Ngoja muone. Kwa uchache ni hao ndugu mgeni rasmi, ndio masela wa Dabani ambao wamefikisha hapa mahali ilipo leo. DJ waondoshe, mwagia ndani, waondoshe. Ndugu mgeni rasmi, ni hao ndio viongozi, watu wa jikoni kabisa, waratibu wa mambo yote, ndio hao hapo mpaka kuifikisha hapa Dabani, na wanasema bado wataendelea kuifikisha mbele zaidi. DJ warudishe. Ndugu mgeni rasmi, ni utambulisho huu utakuwa umechanganyika katika sehemu mbili. Humu ndani kuna wachezaji, hao ndio watu hatari hao. Hao ndio waliofikisha Dabani hapa ilipo. Lakini kuna na kocha ndani yake. Kwa hiyo tutambue pia uwepo wa kocha huyu. Piga bado wanaendelea, asante. Right. Zuia kidogo, zuia kidogo.
Hatuwezi pia kujitambulisha kwa mmoja mmoja kwa majina kwa sababu ya kusitisha muda. Hiko ndio kikosi kazi, wachezaji wa ndani ambao wamefikisha Daban hapa ilipo, pamoja na kocha wao Pablo Martin, ndio huyo hapo mbele yake. Watu wewe! Eh bwana DJ, tuondolee hao.
Ndugu mgeni rasmi, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kukujalia uhai na afya njema sambamba na kutulinda tukiwa salama na amani hadi mwenyewe vema. Ndugu mgeni rasmi, nichukue fursa hii kumpongeza na kumshukuru Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu kipenzi Samia Suluhu Hassan kwa uteuzi sahihi aliofanya dhidi yako, kwani hakukosea kukuteua kututumikia. Mwenyezi Mungu amsimamie vema. Historia fupi ya Kempu Daban. Ndugu mgeni rasmi, neno Daban limetokana na neno daba likikamilisha utani. Awali ilikuwa kama makutano yetu vijana wa mtaa wa Mchatini mara baada ya kurudi katika shughuli zetu za kutafuta mahitaji ya kila siku kwa maendeleo yetu na taifa kwa ujumla. Niwashukuru wazee wa mtaa kwa kutuunga mkono na kututafutia wafadhili. Nishukuru Mr. Lumba Juma kwa kutuahidi kutusaidia. Nimshukuru pia Mheshimiwa Diwani wa kata ya Kilindoni, mwenyekiti wa halmashauri kwa kutuahidi kutusaidia. Mungu awape moyo wa kutekeleza ahadi zao. Ndugu mgeni rasmi, nikuombe uungane na wakuu hawa kwa hali na mali sambamba na kutafuta wafadhili zaidi ili kuondosha au kupunguza changamoto zinazotukabili. Asanteni. Daban FC oye!
Aya wapi? Aya wapi? Aya wapi? Aya wapi? Aya wapi? Aya, sensa ya makazi, watu na maendeleo. Sensa ya makazi, watu na maendeleo. Usijifiche, jiandae kuhesabiwa, usijifiche. Usijifiche. Ango. Dabani bonge la star, wanapendwa na wengi. Aya wapi? Ah, aya wapi? Aya wapi? Aya wapi? Aya wapi? Aya wapi? Nasikia raha jamani, naona utamu mie. We nasikia raha jamani, naona utamu mie. We nikushike wapi? Ah, jamani wapi? Unawashwa wapi? Ah, nikubebe wapi? Ah, jamani wapi? Aya jamani wapi? Aya jamani wapi? We woyo woyo woyo. We woyo woyo woyo. Asante, asante, asante. Eh bwana, ni walikuwa hao
Wazee wa Singenge kutoka timu ya Daban. Sasa inaturuhusu kuweza kusikia maneno machache kutoka kwa wageni wetu waliokuja kwenye kuungana na shughuli hii kwenye meza kuu pale. Kwa fursa ya kipekee tutaanza naye Mheshimiwa Mwenyekiti wa kitongoji aweze kuzungumza chochote na wanadabani. Wakati huo second wake atakuwa afisa michezo wilaya, naye atazungumza na yeye ndiye ataichukua nafasi ya kumkaribisha mgeni rasmi ili aweze kuzungumza machache na yeye ili atufikie, alafu utaratibu mwingine utaendelea kukata keki.
Kigamboni oye! Dabani, Dabani hai hoi! Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Haya, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametukutanisha hapa tukiwa amani, usalama, niwashukuru sana waalikwa wetu, mgeni rasmi, mabibi na mabwana, asalamu alaikum. Napenda kuwashukuru Daban wao ambao ndio wamekutukutanisha hapa leo.
Tukijuana, tukifahamiana. Nawashukuru sana, kwani wao walisababisha Kigamboni hii ijulikane. Wao ndio walisababisha hapa tukutane. Pia tulimuunga mkono kwa karibu kabisa rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan. Tumpigie makofi kwa wingi.
Kazi iendelee.
Yeah. Mimi jamani sina mengi ya kusema, bali niwashukuru na wapenda sana sana sana. Asante sana.
Karibu afisa michezo wilaya.
Asante sana. Asalamu alaikum. Dabani oye! Dabani oye! Ah, mbona kama bado tumelala? Dabani oye! Yes, namna ile. Kama ambavyo amesema MC, mimi ni afisa michezo wilaya ya Mafia, kwa majina naitwa Mwisani Ngomo. Na machache tu ya kuweza kuongea na wakazi wa Kigamboni hususan klabu ya Daban hapa. Lakini nilitamani niwaambie kwamba jambo hili ambalo tulikwisha lifanya likaisha kwa nyinyi kuwa mabingwa limeweza kupelekea kuchochea mkoa wa Pwani ukalazimishwa kufanya mashindano kama ambayo sisi tumeyafanya. Makofi tafadhali. Wapenzi wa Daban, viongozi wa Daban, tukae mkao wa tayari kabisa, muda wowote kutoka sasa timu hii inaweza kusafiri na kwenda Kibaha kwa ajili ya mashindano ya mkoa ambayo na yenyewe ni mashindano ya Sensa Cup. Ende tujiandae kwa ajili ya kukamilisha hilo. La mwisho kabisa ni waombe viongozi wa Daban, pamoja na kuwa na klabu hii na mafanikio machache ambayo tumeanza kuyaona, ni vyema kabisa klabu hii sasa ikasajiliwa ili tuweze kuitambua na kuhakikisha kwamba sasa inaweza kuwekewa msisitizo na mkazo katika shughuli zake.
Asante sana. Ndugu mwenyekiti wa kitongoji cha Kigamboni, viongozi wa Daban FC, ndugu yangu afisa michezo, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, assalamu alaikum. Awali ya yote napenda nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia afya njema na hatimaye tumekutana jioni hii kwenye viwanja hivi tukisherehekea ushindi wa timu yetu ya Daban FC. Nipende kuchukua nafasi hii pia kuwapongeza kwanza viongozi wa timu ambao wamepata ujasiri wa kuiandaa timu na kufanya walichokifanya na kuhakikisha timu inapata ushindi na hatimaye inakuwa mabingwa. Hongereni sana. Daban oye! Klabu hii ya Daban FC. Msemaji hapa alitueleza historia fupi ya wapi timu hii ilikotoka. Kumbe mwanzo ilikuwa ni kijiwe tu, watu wakipiga daba, lakini baadaye likaja wazo, kwa nini isiwe timu? Kutoka kwenye daba ikaongezwa N mbele ili isomeke vizuri, kwa sababu timu kuita daba ingeonekana haina maana yoyote. Kwa hiyo ikaongezwa N ikasomeka Daban ili kuipa ladha. Huu ni ubunifu, hongereni. Lakini tunataka sasa tuwe na timu ambayo ipo kisasa zaidi. Viongozi, ningeomba muone uwezekano pia wa hii timu kuwa na timu ya watoto, ili kutoka kwenye hii timu ya watoto tunaweza sasa kupata vipaji ambavyo tunaenda kuvikuza, baadaye wanakuja kucheza ile Daban ya wakubwa. Lakini pia siku hizi timu kubwa zinakuwa na timu za wanawake. Nikilisema hili inawezekana hapa Mafia likaonekana kama ni jambo geni sana, lakini hebu tujaribu tuone kwamba Daban iwe timu ya kwanza kuwa na timu ya wanawake.
Naamini hili linawezekana na liko ndani ya uwezo wenu. Dabani oye! Kwa sababu mpango wa wilaya ni kuwa na ligi pia ya timu za wanawake. Linashindikana hili kwa sababu timu zenyewe hazipo, lakini kama zitakuwepo, maana yake tutakuwa na mashindano ya mpira wa akina mama. Lakini pia nielezee kidogo mpango wa halmashauri juu ya swala zima la kuimarisha michezo ndani ya halmashauri ya wilaya ya Mafia. Katika mpango wetu wa muda mrefu tuna utaratibu wa kuandaa uwanja bora na wa kisasa. Hili lipo kwenye mpango wetu. Tulichokwama, naomba pia na hili tusaidiane, tumekwama eneo la kujenga uwanja. Lengo sio kumnyang'anya mtu eneo lake. Eneo likipatikana, likithibitika kwamba linatufaa, kuna utaratibu wa kumlipa fidia mwenye eneo lake ili sisi tupate eneo la kujenga uwanja. Hivyo nitoe wito kwa wananchi mlioko hapa, kama kuna mtu ama yeye mwenyewe ana eneo au anafahamu kuna eneo ambalo linafaa kwa ujenzi wa uwanja, tuwasiliane pale katika ofisi ya mkurugenzi ili tuende kulikagua hilo eneo. Likionekana linafaa, basi mwenye eneo lake atalipwa fidia na uwanja wa kisasa utajengwa.